Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi, washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Amma ba'du, fa usikum bitaqwallahi ya khayra ummah, fattaqullaha ibadallah wa kunu mimman radiya billahi rabba. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamsifu kutokana na wema wake mwingi uliokuwa juu yetu. Tunakiri upweke wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja asiyekuwa na mshirika. Tunakiri kuwa Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Ninamuomba Allah apeleke rehema na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa familia yake mtume, kwa wanafunzi wake na pia kwa kila mwema atakayekuwa tayari kuufuata unyao wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutazame sheria zake tuzitembelee, tuyatazame makatazo yake tuyaepuke. Tukifanya hivyo tunaupata ushindi katika maisha ya dunia na pia ushindi akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni kuwa miongoni mwa wale waliokubali kikamilifu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wao kweli, wakamtumikia kwa juhudi zote. Ibadallah, innaha haqiqatun qur'aniyatun, haqiqatun tatalaqaha alqulubu alfazi'atu fa idha hiya fi jawin min aliman, fa idha hiya fi aljawi min al-amni was-sakinah, wa tatalaqaha an-nufusu al-qanitah fa idha bishi'a'i al-amali yasri fi kayaniha. Ndugu zangu Waislamu, nimekuja na ukweli ambao Qur'an imeueleza, ukweli ambao nyoyo ambazo zimejawa na huzuni, nyoyo ambazo zina hofu na uoga, zinaposikia ukweli huo, zinapokubali kutembea chini ya ukweli huo, tayari nyoyo hizo zinaingiwa na utulivu, zinapatwa na amani. Ni ukweli ambao nyoyo ambazo zimekata tamaa katika maisha na katika baadhi ya mambo, zinapousikia ukweli huo na zikaupokea kuufanyia kazi, basi tayari nyoyo hizo zinarejesha matumaini. Innaha haqiqatun qarraraha Allah subhanahu wa ta'ala faqal la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, wa akadaha fi qawlihi wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ndugu zangu Waislamu, ukweli ambao nimekuleteeni ni ule aliyoutaja Allah subhanahu wa ta'ala, akasema hilo naloliona usidhani kwako kuwa ni shari, bali kheri tupu kwa kuandalia Allah subhanahu wa ta'ala. Na akalihakikisha pia hilo kwa maneno mengine aliposema, yawezekana nyie mkalichukia jambo, lakini katika jambo hilo kukawemo kheri zenu, au mkalipenda jambo, lakini maskini ndani ya jambo hilo kukawa shari kwenu, kwani nyie hamjui na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi anayejua. Ibadallah, innal insan qad yaqa'u lahu shay'un min al-aqdar al-mu'limah wal masa'ib al-muwajji'a allati takrahuha nafsuhu.
Jazia au asabahu alhuznu wa dhanna anna dhalika almaqdur huwa ad-darbatu walfaji'atu almuhlikatu liamalihi wa hayatihi, fa idha bidhalika almaqdur minhatun wa atiyah wa fawaidun liaqwamin dhannuha masaib. Ndugu zangu Waislamu, yawezekana mwanadamu akatokewa na jambo gumu kwa mtazamo wake, moyo wake ukasononeka kwalo, moyo ukaumia, moyo ukafedhahika, akapata huzuni iliyokuwa kubwa, na akaona mwanadamu kama hapa ndio mwisho wa maisha yangu, hapa ndipo ninapoangukia. Lakini maskini ya Mungu, kumbe hapo hapo katika tatizo hilo ndipo kunapatikana njia yake ya kutokea, akakuta mambo ni tofauti na alivyofikiria yeye. Wabidid ibadallah, fa inna al-insan, ndugu zangu Waislamu, kinyume na hilo, lawezekana pia mwanadamu, kam min insani saa fi shay'in dhahiruhu khairun wa asra'a ilayhi wastamata fi sabili al-husuli alayhi wa badhala al-ghali wan-nafisi wa badhala al-ghali wan-nafisa min ajli al-husul ilayhi fa idha bil amri ya'ti ala khilafi ma yurid. Watukufu wa Islamu, kinyume na hayo, yawezekana pia mtu akaliona jambo mbele yake kwa mtazamo wa kibinadamu, akaliona kwake lina kheri, lina mafanikio, litamfikisha pazuri, akatumia juhudi nyingi sana ili alifikia hilo. Sawa, nguvu zake akazitoa kulifuata, muda wake akausamehe kwa kulifuata hilo, mali zake akazitoa ili afikie katika hilo. Lakini maskini ya Mungu, hatimaye mbele ya safari yake akakuta kuna matatizo makubwa sana. Ile kheri aliyokuwa ameilenga na kuikusudia imemfikisha katika matatizo yaliyokuwa makubwa. Hivyo ibadallah, waja wa Mungu, inna i'mala hadhihi alhaqiqati alquraniyah min a'zami ma yamla'u alqalba tuma'ninatan wa raha, wa min ahammi asbabi daf'i alqalaq alladhi asafa bihayati kathirin min an-nas bisababi mawqifin min almawaqif. Ndugu zangu Waislamu, kumbe katika maisha ya binadamu kuchukua hii desturi ambayo Qur'ani iliweka na kutembea chini ya huu kweli ambao Qur'ani iliyoutaja ni moja miongoni mwa sababu kubwa na muhimu sana ambazo zaweza kumfanya mwanadamu akaondokewa na uzito katika moyo, akaondokewa na uchungu katika moyo, akaondokewa na huzuni, kwani anaelewa bila shaka hili zito lililolipata haliji ila kwa makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pengine naliona baya kwangu leo, silipenda, nichukia, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala likawa na manufaa makubwa na faida iliyokuwa kubwa. Ibadallah, taamal fi qissati ummi Musa hinama alqat waladaha fi lujjati albahri wa hiya kariha, fakana hadha bidayata hayati ummatin wa halaki taghiyah, fahal kana ahadun yatakhayalu dhalik? Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani imekuja kutueleza ukweli ambao haupingiki na kutaka kulihakikisha hilo kuwa yawezekana mtu akalichukia jambo lakini kwake likawa na kheri, au akalipenda jambo lakini kwake likawa na shari. Akatupa mifano Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tazama ndugu yangu Muislamu, katika kisa cha mama yake Nabii Musa alipoota ndoto zake Firaun, akawaita wachawi wake na washauri, akawaambia, jamani, usiku wa jana nimeota mie kama vile majumba ya Misri yaporomoka yaanguka. Nini maana ya tafsiri? Nini maana ya ndoto hii? Wakamwambia, ndoto hii bila shaka ni mwana mtoto atakayezaliwa hapa Misri, na huyo ndio chanzo cha kuporomoka ufalme wako na utawala wako. Ndugu zangu Waislamu, yalichukuliwa maazimio kutoka kwa mtawala Firaun, ikiwa kama atazaliwa mtoto na kuporomosha utawala wangu, basi watoto wote wa kiume watakaozaliwa Misri na wauawe. Watukufu Waislamu, hali ilikuwa nzito kwa kina mama wajawazito. Kila mama aliyekuwa mjamzito aliwekewa mtu wa kumfuatilia na kuangalia ni kipi atakachokizaa, na waliuawa watoto wa kiume. Hivyo Waislamu, ilifikia hatua ya Nabii Musa kuzaliwa. Mama yake Musa akapata hofu iliyokuwa kubwa, akatetemeka kuangalia kifo cha mwanawe atakapokwenda uawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa wahi mama Musa, ilham, mchukue mwana umweke katika maji. Hii ni hatua nzito ndugu zangu Waislamu. Kichanga kilichozaliwa akiwezi jitetea katika dimbwi la maji. Maji ya bahari yana mawimbi makubwa, yawezekana wimbi likawa kubwa likamimina mtoto katika maji. Atajisaidia nini mtoto kichanga huyu? Mama akili inahangaika. Na kama wimbi alitompitua mtoto, basi baridi ya ndani ya maji ni kali, afya yake bado dhaifu, anaweza kuangamia huyu mtoto. Mama hofu inajaa kwenye kifua chake, na kama atanusurika wimbi la maji na baridi ya bahari, basi maji yenyewe haya yatembea, na mtembeo wake unapita mbele ya nyumba ya Firauni ambaye ndiye aliyeweka maazimio ya watoto wa kiume wauawe. Atapita salama mbele ya nyumba ya mbovu huyu. Hofu zimejaa ndugu zangu Waislamu, lakini mama alitekeleza hilo, akamweka mtoto kwa maji, maji akampeleka mwana mpaka mbele ya nyumba ya Firauni. Aliokotwa na watu wa Firauni, akaingizwa ndani ya nyumba ya Firauni, akalelewa ndani ya nyumba ya Firauni na akakulia ndani ya nyumba ya Firauni. Pengine ndugu zangu Waislamu, kwa mama yake Musa maisha ni magumu, kula ni kwa tabu na kulala ni pabaya, lakini Subhanahu wa Ta'ala. Sio hilo tu, amelelewa na amekuwa na yeye akawa chanzo cha kuja kuangamiza utawala wa Firauni na kuliokoa kundi la Mayahudi ambao walikuwa wakiteseka na kusumbuliwa katika nchi ya Misri. Lakini mwanzo wa mtazamo wa jambo hilo ulikuwa ni mzito, ni mgumu, na hakutegemea yoyote kwa akili na mtazamo wa kibinadamu, kama hii safari ya Musa kutoka kwao kusafirishwa katika maji, kama ilikuwa na usalama, akili ya kibinadamu haikubali. Lakini kwa kuwa kapanga Allah, usalama ulipatikana na baadaye umma ukanusurika. Wale ambao walikuwa hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala wakamwamini Musa na kumfuata Allah, wakaipata nusra na nuru ya Uislamu. Ibadallah, tawaqaf indaha qalilan. Kam min insanin hurrima dhurriyata biqadarillah fadaqa bidhalika dhar'a wahtamma wahtanam, wa hadhihi tabi'atu albashar, lakin la yanbaghi an yuhditha huwa alhuzna ad-daim, wa laita man hurrima ni'mata alwalad yanzuru ila hadha alqadr, yanzuru ila hadha alqadar bi'ayni an-ni'mati warahma, wa la'allahu idha ruziqa biwaladin sara hadha alwaladu sababan fi shiqa'i walidayhi wa tanghisi 'ayshihima au tashwihi sum'atihima. Watukufu wa Islamu, ni wazi wako baadhi ya watu wamejaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakazuiliwa, wakanyimwa neema ya uzazi, wakatamani kuzaa lakini bado hawajazaa, na hili limewakera, na hii tabia ya binadamu. Kila zito linalompata binadamu lazima aumie, lazima anung'unike, lazima asononeke, na ile haliepuki yoyote katika binadamu. Lakini la kuelewa ndugu zangu Waislamu, la muhimu ni kuwa huzuni ya binadamu katika mambo kama haya, na isije ikawa huzuni ya kudumu, isije kuwa huzuni ya kuendelea, iwe ni huzuni ya muda. Kama binadamu aguswe na hilo, lakini hatimaye roho irejee, ifikirie, ione haya ni makadara ya Allah, amepanga Mungu. Ndugu zangu Waislamu, na kama angetulia aliyeikosa neema hiyo, akafikiria, akarejesha matumaini yake katika haya maneno ya Allah, katika huu ukweli ambao Qur'ani inaueleza, bila shaka moyo wako ungetulia, roho ingefarijika, na roho isingekuwa na wasiwasi. Ni wengi ndugu zangu Waislamu wamewapata watoto, lakini kwao imekuwa ni mtihani, imekuwa ni sababu ya wazazi kuharibikiwa kiuchumi, kuharibikiwa kwa heshima zao, Na kuharibikiwa kwa mfumo mzima wa maisha. Ndugu zangu Waislamu, kuna wazazi ambao kwa mapenzi makubwa ambayo waliwapenda watoto wao wamefikia kukosana na ndugu, wamefikia kukosana na majirani, wamefikia kukosana na watu, kisa mtoto wake mapenzi anayompenda tu, lakini mtoto mwovu maskini. Ndugu zangu Waislamu, kuna wazazi ambao leo majina yao yameharibika, wameonekana kuwa ni wazazi ambao hawana maamuzi majumbani, wanavyoendeshwa na kutembezwa na watoto. Watukufu Waislamu, katika hii mitaa yetu ya Bujumbura kuna mtaa ambao anapatikana mtoto ndani yake. Huyu mtoto kila siku mama yake mzazi humweka mgongoni, anampeleka shule, nadhani darasa la tatu nikitazama umri wake, au darasa la pili. Kwa vyovyote atakuwa na miaka 8, 9 au 10. Mtoto mlemavu maskini. Mama ana kazi ya asubuhi kumpeleka shule, na anapotoka shule mama anakwenda kumchukua tena, anaweka mgongoni, anamrudisha nyumbani. Zoezi la kila siku ya masomo. Naambie ndugu zangu Waislamu, huyu mtoto atakapokuwa akafikisha miaka 15, miaka 16, 17, mama atakuwa na hali gani ya kumbeba huyu mtoto katika umri kama huu na uzito atakaokuwa nao? Kama hataupata msaada wa mfadhili angalau kumtafutia baskeli ya walemavu, mama na uchovu wa kiasi gani? Na huu ni mtoto ambaye labda miguu imeregea, haina nguvu, lakini uti wa mgongo ni mzima, anakwenda darasani, anakaa na anasoma na kuandika. Lakini wako wengine maskini ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejaaliwa akazaliwa, lakini hata uti wa mgongo hauna, haukomai, hauhimili kukaa, ni wa kulala, kila kitu anamalizia hapo, analishwa, hata kuinua mkono kujilisha hawezi. Ni mtoto huyo kainuka, pengine ukamkuta alikolala ana miaka 20 kawa mtu mzima, lakini bado anasaidiwa kila kitu. Kuna raha gani ya mtoto kama huyu? Ndio maana Waislamu, wakati mwingine Mungu anakunyima kumzaa, usisikitike sana, pengine angelikupa ungemzaa kama huyo na angekusumbua kila siku katika maisha. Watukufu wa Islamu, safari ya Nabii Musa kaieleza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ili kutuonyesha wazi kama yale aliyoyasema yeye ni hakika, hayana upinzani. Amemwomba Khidr Nabii Musa washirikiane katika safari ili apate baadhi ya elimu ambazo hana, Khidr amfundishe. Wamepita sehemu, wamemkuta kijana aliyeinukia. Khidr akamuua kijana. Musa akashtuka, akamwambia, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra. Bwana, unamuua mtu ambaye hana hatia. Kwa kawaida auawa mtu kama kaua, huyu hajaua, kwa nini umuue? Umefanya jambo la kuchukiza, jambo baya sana. Khidr anamwambia, amma alghulam fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Akaambia, huyu mtoto niliyemuua huyu hujui wewe, wazazi wake ni Waislamu. Ahlu ta'wil wafasiri Qur'an wakasema huyu mtoto alikuwa si Muislamu, alikuwa ni kafiri. Kwa nimemuua kwa sababu wazazi ni Waislamu na yeye si Muislamu, na tulichelea kwa mapenzi aliyompenda wazazi wake, wangefikia siku moja kutupa msimamo na mstari, wakamfuata katika ukafiri wake huyu. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amependa kuwabadilishia wazazi wake wampate mwingine mtoto ambaye ni bora zaidi ya huyu, ambaye yeye atakuja kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na pia kuwapenda zaidi wazazi wake, au wazazi wake wampende kuliko walivyokuwa wanampenda yule wa kwanza. Ndugu zangu Waislamu, hii ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa haelewi haya Musa, lakini kayafahamu kupitia Nabii Khidr ukweli alioueleza Allah. Waweza penda kitu lakini kwako kikawa ni shari, au kachukia kitu lakini ndio kheri yako hiyo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mungu anajua lakini nyinyi hamjui. Ndugu zangu Waislamu, ni wengi miongoni mwetu wamejaribu kutumia juhudi za aina tofauti, labda pengine amsafirishe mwanaye ende nje ya nchi akatafute maisha, lakini limekwama hilo maskini. Juhudi zote, Alizozifanya mzazi zimekwama, zimegonga ukuta, zimeshindwa kuzalisha matunda. Leo mzazi ana huzuni, mzazi anasikitika, mzazi anaumia, lakini Mungu anasema hapana, usiumie. Hujui mbele ya safari kulikuwa nini, au kusikia kuna ambao walikwenda wakapata matatizo, na si kila anayekwenda anafanikiwa. Kufanikiwa ni makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni wangapi walikwenda na wakafika na wakafanikiwa kweli kimaisha, lakini kufanikiwa kwao wao kimaisha ikawa ni sababu ya wao kubadilika, wakautupa msimamo wa dini. Walivyokuwa hapa sivyo walivyo huko, wamekuwa ni watu wengine maskini. Hereni kwa sikio, sheni kwa shingo, nywele za kike, hali imekuwa nyingine. Unamtazama mtu mpaka unamsahau. Hilo ndilo amekukinga nalo Allah. Alitaka lisije likakufika wewe ukapoteza akhira yako, au mwanao akapoteza akhira yake kwa ajili ya dunia. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Unaweza chukia jambo lakini kwako likawa lina kheri, au ukapenda jambo lakini kwako likawa na shari. Mungu ndiye anayejua na ninyi hamjui. Ndugu zangu Waislamu, Ummu Salama Hindu bintu Abi Ubay, Hindu bintu Abi Ubay ni mama ambaye aliolewa katika mji wa Maka akiweko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anahama Mtume kwenda Madina, mume wake Abu Salama anaambia, mke wangu, tuondoke na sisi tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutoroshe imani yetu, tukawa na uhuru katika kufanya ibada zetu. Wamesimama mke na mume na mwanao mikononi, Salama kijana mdogo wa kiume. Walipoanza kuitoka miji ya Maka, wakashtukiwa na makafiri wa pale Maka. Familia ya Ummu Salama ikasimama ikamzuia Abu Salama, ikamwambia, bwana, tumekushaona kama unatoroka mji wetu, lakini kwa taarifa yako hatujakuruhusu kwenda na mtoto wetu tuliyekupa kumuoa. Huyo mke wako ni damu yetu, mke wako ni mwanetu, siye haturidhiki kumkosa nje ya mji huyu, na kama umeridhia kwenda huko na wewe peke yako, lakini mwanetu tuachie. Ndugu zangu Waislamu, ilikuwa ni wakati mzito kwa wanandoa hawa wawili. Alilazimika Abu Salama kwa ajili ya kuilinda imani yake akamsamehe mke na mtoto, akasema ninakwenda zangu na hao ninamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Aliondoka akenda, mama akarudi na mwanaye, lakini familia ya bwana aliyekwenda na yao ikasimama, ikaifuata familia ya mama aliyebaki, wakawaambia, nyie mmemzuia mwanenu asiendi na mwanetu, lakini eleweni ya kuwa mtoto aliyezaliwa kwa hawa wawili ni damu yetu sie, sisi ndio tuliooa. Mtoto ananasibishwa kwa baba, hawezi kubaki mikono ya mama mtoto wetu wakati baba yake hayupo. Tupeni mwanetu na sisi, bakieni na wakwenu na sisi mtupe wa kwetu. Mama akanyang'anywa kichanga kitoto chake kikaingia mikono ya familia ya mume wake. Ndugu zangu Waislamu, angalia huu uzito ambao waliupata watu. Mama aliishi maisha magumu sana, anamfikiria mume wake mpenzi, waliishi maisha mazuri katika ndoa yao, maskini leo wametenganishwa, hawako pamoja. Uchungu unaongezeka, anapomfikiria mwanaye bado mchanga mdogo, kanyang'anya mikononi na akaenda katika mikono ya familia ya mume wake. Mama akawa ni mwenye kulia siku hadi siku, lakini watu walioyaona haya wakaingia kati, wakaingia kwa familia mbili, jamani, muhurumieni huyu mama, mnataka kuangamiza, kuchukua mwanaye na kusafiri kwenda Madina kumkuta mume wake alikuhamia. Ndugu zangu Waislamu, amekwenda Ummu Salama, amefika mpaka Madina, ameishi na mume wake Abu Salama. Siku zimekwenda, siku zimekwenda, limekuja vita la Uhud. Abu Salama akashiriki vita, akaumizwa katika vita, donda ambalo lilipelekea kuondoa maisha ya Abu Salama, amekufa. Kafa Abu Salama, lakini kuna maneno anasema Ummu Salama nayakumbuka, aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayyuma muslimin asabatuhu musibatun faqala ma amarahu Allah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un akhlafahu Allahu khayran minhu, Khairan minha. Akasema ninakumbuka maneno Mtume alitufundisha, akasema Muislamu yoyote atakayepata msiba na tatizo alafu akatamka kile alichohusiwa na Mungu kukisema, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akisema haya maneno Mungu atampa bora kuliko kile alichokipoteza. Waman minal muslimina yakunu khairan min Abi Salama. Anasema akili yangu ikawa inafikiria, nahangaika na waza, ni nani katika hawa Waislamu ninawaona hapa Madina aweza kuthubutu akawa bora kwangu kuliko Abu Salama. Anafikiria maisha aliyoishi na mume wake. Anasema fa innama ana qultu dhalik, mimi nikasema hayo maneno, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Mungu, sisi ni wa kwako na tutarejea kwako, nipe ujira, nipe malipo ya msiba wangu na nibadilishie, unipe bora kuliko Abu Salama. Ya subhanallah. Anasema fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yataqaddamu bi khutbatiha, akajitokeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja kumchumbia na kumuoa. Angalia huzuni aliyokuwa nayo kumkosa mume wake, safari ndefu amefunga naye kutoka Maka kuhamia Madina, mapenzi makubwa yaliyojaa katika moyo wake, hakuona kama anaweza kupatikana mtu kama Abu Salama ambaye atakuwa manufaa kwake kama Abu Salama, lakini tayari leo kampata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akapanda daraja. Alikuwa anaitwa Hindu, anaitwa Ummu Salama, Mama Salama, lakini leo anaitwa Ummul Mu'minin, mama wa Waislamu. Ni daraja, ni heshima. Na siku ya Kiyama kule atakapokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kikao cha manabii wamestarehe na kufurahi, Ummu Salama pembeni yake kama mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kheri ya kiasi gani hii? Kasema kweli Allah, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, mnaweza chukia jambo lakini kwenu likawa lina kheri. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha alazim li wa lakum istaghfiruhu ya fawzal mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ninamshukuru tena Allah, ninakiri ni mmoja asiyekuwa na mshirika, ninakubali kama Muhammad ni mja wake. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio ukweli wa Qur'an. Qur'an haisemi uongo maskini. Ibebe Qur'an, ikumbatie Qur'an, ishike Qur'an, izingatie Qur'an. Ni desturi ambayo itaondosha na kupoteza huzuni ndani ya moyo wako kama utaikubali kweli. Mifano ni mingi ambayo Qur'an iliitaja kwa ajili ya masuala haya, lakini muda hautaniruhusu. Nikuombeni nikubalie, nikuelezeni hili nalo ambalo litakuwa ni ufunguo wa kuimaliza hotuba yangu na kuifunga. Muallimatun fi ihda almadaris jamilatun wa khaluqatun sa'alatha zamilatuha lima lam tatazawwaj ma'a annaki tatamatta'ina biljamal. Dada mmoja, ndugu zangu Waislamu, ni mwalimu, kazi yake ni mzuri maumbile na ni mzuri wa tabia pia. Hapa pia tutakiwa kuzingatia kitu. Kawaida ya mabinti wengi wasichana wanapokuwa ni warembo na wazuri, basi tabia zao huwa mbaya, majivuno, kiburi, kujiona na kujinyanyua. Lakini masha Allah, huyu anayetajwa ni mzuri wa maumbile na ni mzuri wa tabia, jambo ambalo hawalipati wengi katika wasichana. Ni mwalimu, wamekaa wakati wa mapumziko na wasichana wenzie wakiongeaongea, wakamuuliza mwenzao fulani, kwa nini hujaolewa ukizingatia wewe ni mzuri, vigezo vyote vya wanamume kumtafuta mwanamke na kumpenda unavyo, ni mzuri na tabia zako nzuri, hakuna kile ambacho wanaume waweza kudharau kwako, lakini tunashangazwa kuona mpaka leo bado hujaolewa. Dada aliwasikiliza akawaambia, hunaka mraatun laha min albanati khamsun fahaddadaha zawjuha in waladat bintan Fasayatakhallasu minha, akasema nyie sikieni nikwambieni, ninayo habari, ninayo historia ambayo inanifanya mimi nikose kuolewa mpaka leo, na umri wangu huu na uzuri wangu huu wa tabia au maumbile. Ninakumbuka yuko mama ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimjaalia akawazaa watoto wake wasichana watano, kazaa nzao tano, watoto wa kike watupu. Lakini baada ya nzao ya tano mume wake akamtishia, akamtahadharisha, akamwambia, mke wangu ukathubutu tena kuzaa mtoto wa kike, sintoishi naye mimi. Hii ni taarifa ninakupa mapema, sintoishi naye, nitafanya vyovyote mpaka nimwepuke. Ya subhanallah. Wa fi'lan waladat bintan faqama ar-rajulu wa wada'a al-binta ala 'inda bab al-masjid ba'da salati al-isha, wa 'inda salati al-fajr wajadaha lam tu'khadh fa ahdaraha ila al-manzil. Ndugu zangu Waislamu, mama hakuchelewa ujauzito na kujifungua, akamzaa mtoto wa kike wa sita huyu. Alipomzaa mtoto wa kike, bwana alisimama akamchukua yule mtoto akanyanyuka naye na kuondoka naye usiku baada ya swala tukufu ya Isha, akampeleka yule binti kichanga hadi kwenye mlango wa msikiti akamuweka pale, akaenda zake nyumbani. Mama hana mtoto, mtoto kalala barabarani maskini. Baada wakati wa swala ya alfajiri kwenda kuswali, akamkuta yule kichanga bado yuko kwenye mlango wa msikiti, hajapatikana mtu hata mmoja aliyemchukua wala kumuokota. Baada ya swala akamnyanyua mwanaye akarudi naye nyumbani. Wa kullu yawm yadauhu inda almasjid wa ba'da alfajr yajiduha sab'atu ayamin madat ala hadha alhal. Akatembea na zoezi hili kwa muda wa siku saba, anampeleka al-isha, alfajiri anamrudisha, akitegeza kuwa yawezekana mtu akamhurumia mtoto akamwokota akampeleka angalau awe mbali naye, lakini bado malengo yake hayajakamilika. Siku saba anapeleka anarudisha, anapeleka anarudisha. Wa ummuha tad'u laha, na mama kila siku anamwombea mwanaye, Mungu msalimishe mwanangu huko anakopelekwa. Ndugu zangu Waislamu, baada ya siku saba, almuhimu malla rajulu fa ahdaraha wa farihat biha al-ummu. Bwana alichokeshwa na ile zoezi, mwisho akakata tamaa, akamrudisha nyumbani. Mama akafurahi kumpokea mwanaye na maisha akaendelea. Hii ni historia. Yule binti aliyeulizwa kwa nini hujaolewa, anawaeleza wenzake shuleni wanakofanyia kazi. Hamalat al-ummu marratan ukhra wa aada al-khawfu min jadid. Mama akachukua ujauzito, mimba ya saba hiyo, kisha kuna wasichana sita. Alipobeba mimba, woga ukajaa, akaokopa, anafikiria mtoto wangu wa sita amepelekwa nje kulazwa muda wa wiki nzima, nikimzaa wa kike mwingine huyu atasalimika, sio atauawa kabisa huyu. Hofu ikamjaa mama. Anasema dada huyu, fawaladat hadhihi almarra dhakara, lakini mara hii akamzaa mtoto wa kiume. Masha Allah, mioyo ikafurahi ya wazazi, mama akafurahi, baba akafurahi, cheko ndani ya nyumba na mapenzi yakarudi kuwa makubwa kati ya wawili hawa, mke na mume. Kazaliwa mtoto mwanamume, walakin albinta alkubra matat. Lakini maajabu ya Allah, alipozaliwa mtoto wa kiume na wa saba katika uzazi wao, kule juu kule dada yake wa kwanza, Allah akamchukua akamuua, kafa. Kazaliwa mwanamume, akaondoka mwanamke mkubwa. Thumma hamalat biwaladin akhar famatat albintu alasghar min alkubra. Mama akabeba mimba nyingine, mtoto wa nane. Alipozaa kazaa mwanaume, alipozaa mwanaume kule juu, dada wa pili akaondoka, Allah akampeleka akamuua. Maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha ila an waladat khamsata aulad, kaendelea hivyo mama kuzaa mpaka akawazaa watoto wanaume watano. Watufiyat albanatu alkhamsu, na wakafa mabinti watano wa kule juu, akabaki binti wa sita yule aliyekwenda kutupwa na baba yake, na chini yake wamezaliwa wavulana watano wengine, wamebaki sita, lakini dada aliyekwenda kutupwa ndiye amebaki mtoto mkubwa nyumbani. Ndugu zangu Waislamu, anasema huyu dada kuambia wenzake, Wabaqiyat albintu as-sadisatu allati kana yuridu waliduha at-takhallus minha. Watufiyat al-um, mama amekufa na yeye kaacha watoto wake sita, binti mmoja na wavulana watano. Kabirat albintu wa kabira alawlad, wamekuwa wale watoto wa kiume na baba yao mmoja aliyebaki amekuwa, mama yao kisha kufa. Anawaeleza wenzie, qalat almuallimatu, yule dada mwalimu akawaelekea wenzake akawaambia, atadruna man hiya hadhihi albintu allati arada waliduha at-takhallus minha, je, mnamfahamu huyo binti ambaye baba yake alimtupa na hakutaka kuwa naye karibu, hakutaka kuishi naye? Innaha ana, ndio mimi niliyekuwa mbele yenu leo. Haya ndio maisha yangu, hivi ndivyo nilivyozaliwa kwetu, mkubwa na nyuma yangu na wavulana watano, mama kishakufa. Lihadha sabab lam atazawaj lianna walidi laysa lahu ahadun yar'ahu wa huwa kabirun fi sin. Nimeshindwa kuolewa mimi kwa sababu nyumbani mimi baba yangu kishakuwa amekuwa mtu mzima, amekuwa kikongwe na hana msaidizi nyumbani. Mimi ndiye ninayemchunga baba yangu mie. Ama ikhwani alkhamsatu alawladu fayahduruna liziyaratihi, minhum man yazuruhu kulla shahri marratan wa minhum man yazuruhu kulla shahrin marratayn. Kaka zangu niliozaliwa nao wana maisha yao, wametawanyika, wamesambaa, na kila mmoja anaye maisha yake. Wao nyumbani kwetu wanakuja maskini kumtembelea mzee, lakini wakijikaza, mmoja utamuona anakuja baada ya mwezi mzima umepita, anakuja kumuona mzee, na wengine anakuja baada ya miezi miwili hajaonekana nyumbani, anakuja mara moja kwa miezi miwili. Na zoezi, jukumu la kumsaidia mzee liko mikononi mwangu mie. Najua kula kwa mzee, najua usafi wa mzee, ninajua kumtengenezea nyumba, kumfulia, kumwandalia mazingira mazuri. Ninashindwa mie kusema nikaolewa nimwache mzee wangu, nani atamsaidia baba baada ya mimi kuolewa? Nikiolewa nitaingia katika mikono mingine, sheria zingine na hukumu za mume, sintokuwa huru kwa mzazi wangu. Ninamuonea huruma baba yangu, na kila siku baba analia maskini. Mzee anasikitika akikumbuka yale aliyonifanyia nikiwa mdogo mimi. Ndio maana sijaolewa mpaka leo. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kasema kweli Allah, mwaweza chukia kitu lakini kikawa ndio kheri yenu hiyo, au mkakipenda kitu lakini ikawa shari yenu hiyo. Mungu ndiye anayejua na nyie hamjui. Sallu ala rasulillah biamri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amrillah wa hubban bi rasulihi alkarim. Naqul allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik allahumma ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda allahumma ala al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-baqin al-mubashirin bil jannah wa anna ma'ahum bi'afwika wa ihsanika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur 'ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Allahumma rabbana atina fi dunyana hasana wa fi ukhrana hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma innaka jami'un nas liyawmin la rayba fihi innaka la tukhliful mi'ad. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuruhu yadhkurukum washkuruhu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu a'lamu ma tasna'un.
Al Huda, mwongozo wa jamii.